Number one. Lazima ujifunge kwenye kanuni ya utii na kumcha Mungu kwa kila jambo. Kutii na kumcha Mungu au kumtanguliza Mungu au kumfata Mungu kwenye kila eneo. Unataka kuongezeka kiuchumi, jifunze kutii na kumtanguliza Mungu. Unataka kuongezeka kiuchumi, unataka kuongezeka kibiashara, unataka kuongezeka kwenye afya, kwenye huduma, wewe ni mchungaji, wewe ni kuhani, unataka kuongezeka kwenye eneo fulani, lazima ndani yako uwe na utii.
Ndio.
Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
Amen.
Yaani ukienda mbele za Mungu, mkono mmoja umebeba sadaka na mkono mmoja umebeba utii. Mbele za Bwana, kabla hajagusa sadaka yako, anaangalia utii wa moyo wako.
Amen. Amen.
Ukienda mbele za Bwana, Baba, naomba, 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 Bwana anaangalia kwanza utii wa moyo wako. In every area, utii. Ukijua kumtii Mungu na kumtanguliza Mungu kwenye eneo hili, Mungu anakubeba. Kwa nini Mungu anatufundisha kutii? Tunafundishwa kutii ili kuwa na kipimo cha vipaumbele ndani ya mioyo. Kutii na kumcha Mungu. Biblia inasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vingine mtaongezewa. Maana yake wakati natafuta ndoa, Mungu anaangalia utii wangu na kipaumbele changu. Je, nimemtanguliza yeye kwenye hilo eneo? I want money, ninatafuta pesa, nataka kufanya biashara kubwa, nataka kuwa na mega business. Mungu anaangalia, je, kwenye mkakati wangu yeye ni kipaumbele? Bahati mbaya sana Mungu hapigwi dili kwamba Bwana nitaingia ingia tu hemani mwako nikipata mimi nasepa. Mungu hapigwi dili kwa sababu anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Ukianza kusema Baba ninaomba gari, Mungu anaangalia matumizi ya gari baada ya kupata gari.
Amen.
Haangalii gari kwanza, anaangalia matumizi ya gari.
Yes.
Anakuona kijana namna umelaza siti za gari ndani ya gari. Sema ndio sababu ya kwamba gari, subiria hapo. Haleluya. Baba, naomba hela. Yaani wewe kabla hujaanza kusema Baba naomba hela, anayaona mawazo ya moyo wako unataka nini? Alafu anaangalia matumizi yake wakati unazo kabla hujazipata. God want to see. Anaangalia una hela. Kitu umepata hela, anakuona na mambo mengi. Ukiambiwa mtumishi wa Mungu, hatukuoni ibadani. Biani na mambo mengi sana sasa hivi. Vitu ni vingi, yani nimetingwa kila eneo. Mbia maisha yanaenda kasi sana pastor. Halo, utakwama vibaya. Kwa nini? Maana unamshirikisha Mungu maneno yako, alafu moyo wako haujaambatana na yale maneno. Is very dangerous. Hallelujah. Lazima ujue kutii. Ukiwauliza wote waliofanikiwa walijifunza kutii. Hata wale ambao ni wagiza wanatii kwenye ile mamlaka.
Yes.
Akiambiwa leo unaenda kulala juu ya kaburi, anatii, anaenda kulala.
Aha. Aha. Amen.
Wewe ukiambiwa leo tuna maombi, Jumatano tuna maombi, unakaa tena unamwambia tutafunga. Na mama wewe una mgahawa wako, naambia tutakuwa na maombi tena ya kufunga. Okay, umejitahidi kufunga, wafanyakazi wameonja chumvi na chakula chote, haina shida. Inafika saa 11 muda wa maombi na chakula hakijaisha. Alafu kuna wateja wamepiga piga simu wanatakiwa wafanyeje? Waje. Alafu muda wa maombi ufanyaje? Unaangalia wafanyakazi wote, mbona kama wataiba 500 500 kwenye kila sahani hawa. Nasema maombi ya leo yapite tu. Hizi hela ni za muhimu. Mungu naye ni mtu, anajua. Nani alikwambia Mungu ni mtu? God is not a man. Hallelujah.
Bwana anaangalia, Bwana niinue kwenye eneo fulani, Bwana nikuze kwenye eneo fulani.
Yeah. Amen.
Bwana anaangalia ndani ya huo moyo. Je, unavoomba?
Biblia inasema hata mkiomba mmekuwa mpati,
Maana mkiomba mnaomba vibaya, kwamba mvipate ili mvitumie kwa anasa zenu wenyewe.
God. So I am not receiving because you have seen my ways before I am there. Yaani Mungu umeziona njia zangu kabla sijafika. Ndio maana Daudi akasema Bwana unichunguze na kuziona njia zangu. Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu apigwe dili.
Mungu apigwe dili.
Jifunze kutii, kunyenyekea na kuweka kipaumbele kwake.
Jifunze kutii, kunyenyekea na kuweka kipaumbele kwake.
Haleluya.
Amen.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtaongezewa.
Hata mimi mchungaji, kabla ya yote ninahitaji kwanza ufalme wa nani?
Yeah.
Wa Mungu.
Baba, naomba watu waponye. Mungu anaangalia wapone ili weje. Mungu nataka wapone ili niwe na jina. Uwe na jina. Nani amekwambia kwenye injili tunatafuta majina? Injili haitafuti majina. Mwenye jina kwenye injili, yani master planner wa injili ni Kristo. Alishamaliza kila kitu. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo huku hatafuti majina.
Yes.
Ndio maana wakati wote, majira yote tunapokuwa kwenye injili tunakuwa wadogo, yeye anainuka.
Yeah. Amen. Yes.
Tunakuwa wadogo, yeye anainuka.
Aha.
Na wakati anainuka ndani yetu, na sisi tunainuka naye.
Amen. Aha. Prophesy.
Tumegusa pindo lake, akienda tunaenda.
Yeah. Amen.
Tumekaa nyuma yake, yeye mbele yetu.
Yes. Amen.
Akipiga hatua tunaenda naye.
Amen.
Tumemshikilia, hatutarudi nyuma, kwa sababu hawamuoni, wanatuona sisi, lakini tunaomjua na kumuona tunajua tumekaa ndani yake.
Sure. Amen. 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 Sure. Yake. Prophesy.
You see, utaona kama Pastor Bigambo, Pastor Bigambo, Pastor Bigambo. Mimi sisikia hata hiyo Pastor Bigambo, Pastor Bigambo, mimi nasikia Yesu.
Amen.
Yesu. Kwa nini? Mimi nimemshika yeye. Amesema kaeni ndani yangu. Kwa hiyo mimi nimekaa ndani yake.
Ndio. Yake.
Sasa kwa sababu hawawezi kuona nimekaa ndani yake, wataona mimi. Haleluya. Jifunze kutii na kumcha. Na kutii ni mambo madogo madogo. Hebu imagine Mkristo ambaye anasema Mungu nataka aniinue, biashara yangu iongezeke. Jumapili anakuja ibadani saa 5, saa 6, hajabeba na Biblia, ametawanya vidole kama uma wa kuchomea vitumbua barabara ya 9.
Kumekucha.
Hana Biblia, hana notebook, amechelewa.
Yuko anaangalia tu mchungaji namna hii. Unajiuliza, unasema Mungu. Hafu akifika nyumbani yuko analia kabisa, Mungu, haya maisha mimi yamenichosha. Wewe umechoka, ni kweli maisha hayo yamekuchosha. Unamtii Mungu anayeinua. Haleluya. Unamtii Mungu. Bwana ni fungu lako, yeye ni ngome yako, Yeye ni msaada wako. Na kama okay, nampenda Mungu, Bwana ni fungu langu, ninatii. Kupenda haitoshi. Niwahi kuambia hapa, upendo haulindi ndoa. Kanuni ya upendo ndio inalinda ndoa. Kwenye ndoa ya ushirika kati ya kanisa na Kristo, kanuni ya upendo ndio inalinda. Biblia inasema mkinipenda mtashika amri yangu. Kwa lugha nyingine, mkinipenda mtanitii. Hallelujah. If you love God, you obey the will of God. When you obey the will of God, ukitii mapenzi ya Mungu, anakuona ndani yake. So he gives his surprise. Hallelujah. Mungu akupe neema.
Amen.
Ukainuke sana.
Amen.
Ufanikiwe sana.
Amen.
Chochote utakigusa kwa mkono kikuzalie mema.
Amen.
Ninasema kikuzalie mema.
Prophesy.
Yeyote utakayetii njia za Bwana, Bwana akuinue kwa jina la Yesu.
Amen.
Akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Akujaze kwa jina la Yesu.
Amen.
Akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina lako lipewe heshima kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina lako lipewe thamani kwa jina la Yesu.
Amen.
Ameahidi kutubariki, sio mwanadamu hata aseme uongo, tutabarikiwa. Ameahidi kukuinua, sio mwanadamu hata aseme uongo, atakuinua. Yeye hajuti kwa kila anachokisema, atakifanya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ili uongezeke kwenye kila eneo, upate watu wa kusapoti maisha yako, upate watu wa kufanya nao kampani ya biashara, upate watu, yani uzungukwe na mema. Cha kwanza, jifunze kutii na kumcha Mungu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtaongezewa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, jifunzeni kukaa kwake. Ukikaa kwake ana monitor maamuzi yako. Yaani wakati unataka kuwaza vibaya, kwa sababu unajua kutii na umemtanguliza yeye, hapendi aibu yako, atakwambia usiamue A, amua B. Usiende hapa, nenda hapa. Kwa nini? Anapajua. God knows. Hata hapo naambia Mungu, naomba unitoe hapa. Wakati mwingine akikuangalia anashangaa, anasema mbona ulipo ni bora, ni pazuri, ni wewe ndio umepigwa upofu.
My God.
Akikuangalia anashangaa. Haleluya. Unapomcha Mungu ndani yako, mipango yako itakuwa na mwelekeo. Unavotii, ukijua kutii na kumwelekea, Roho Mtakatifu ataongea waziwazi, ataongea ndani yako, atasema na moyo wako. Atasema nini? Atasema usahihi wa mipango.
Amen.
Atasema nini? Atasema nini ni hekima ya Mungu kwenye hicho unachofanya.
Amen.
Atasema nini?
Ndio.
Atasema ukiamua namna hii utamuona Bwana.
Aha.
So obey attracts clarity of vision.
Amen.
Utii unavuta usahihi wa maono. Obeying God attracts clarity of vision. Unapotii Bwana, unapomtii Mungu, ukatii njia zake, ukakaa kwenye njia yake, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako.
Yeah.
Akikaa ndani yako, Bible inasema yeye ni mwalimu. Kama ni mwalimu, atafundisha usahihi, namna ya kupanga, namna ya kuamua, na namna ya kutekeleza, na namna ya kusimamia maono.
Amen. Yeah. Amen.
So unawaza nini juu ya Mungu? Hallelujah. What anasema? God is my number one. To me, God have no number. Number one is my family, but God is everything and the only thing. Sikiza vizuri. Wewe kwako Mungu namba.
Mimi kwangu hana hata namba. Maana nikiangalia mwilini namba moja ni familia. Sawa? Mungu hana namba. Yaani yeye ndio namba ya kwanza na ndio namba ya mwisho, ni Alfa na Omega. Sasa Mungu namba ngapi? Mpaka nianze kuhesabu nitachelewa. Mungu ni kila kitu. Alafu Mungu ndio kitu pekee.
So God is everything to me and God is the only thing to me.
Na kushauri iwe hivyo kwako. Akiwa kila kitu na akawa kitu pekee kwako, ndani yako anajaa. Akijaa anaongea, akiongea anatoa mwelekeo. Maono yako yanakuwa wazi.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Piga makofi mengi kabisa kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Piga makofi mengi kwa ajili ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Nisikilize vizuri.
wakati
Unaendelea kutii Mungu, Mungu atakufunulia siri hii. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Hii siri itafunuliwa kwako. Sikilize vizuri. Kwa nini maongozi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya baraka? Leo nakukalisha chini kwenye hii darasa ili ukitoka hapa, hapana kutoka tu leo tulirukaruka sana kanisani, hakuna. I want you to change. Usipobarikiwa na kuinuka utakuwa mtu wa majungu. Utaanza kuwaona ndugu zako wote wachawi. Utakuwa ukilala hivi unamuona ndugu yako umemwota tu usingizini, unaamka sema Mungu, yani ananifatafata sana, hakuna.
Jesus.
When life goes hard, you'll be always suspicious and it's not good. Wakati umetii na kumfuata Mungu na Mungu akakaa ndani yako, utaelewa kwamba baraka za Mungu zinafuata mtiririko sahihi, mpangilio wa hatua kwa hatua, na sio bahati. Unanielewa?
Baraka zinafuata mpangilio, sio bahati. Kwa nini? Kwa sababu zinajua.
Ndio Mungu asema hivi,
watatoka utukufu hadi utukufu. They will go glory after glory. Wanaenda utukufu hadi utukufu. Unaanza, ulikuwa mwimbaji, huna jina, hauko studio, hauna uliorekodi warawi, umenielewa? Baada ya hapo unatoa single ya kwanza, baada ya hapo unatoa album na album inakuwa haijulikani. Baadaye Mungu akikuinua unashangaa album iliyokuwa haijulikani inatoa wimbo mmoja unaitwa hit song,
alafu watu wanakujua.
Mpangilio. Utapimaje utii? Uwezo wa kukaa mahali pamoja na kusikiliza fundisho na kusikiliza njia za Mungu wakati ukisubiria kuongezeka.
Amen.
Wangapi wamewahi kupika maharage nyumbani? Niwaulize swali gumu. Okay, ukianza kupika maharage yakatokota kidogo, ukashusha kwenye hicho chungu, ukabadilishia maji, ukaweka chungu kingine. Alafu yakatokota tena, ukamwaga maji, ukayatoa, ukaweka chungu kingine. Tena ukatoka mwaga maji, ukaweka chungu kingine. Baada ya hapo yanakuwaje? Yanakuwaje? Yanaiva? Yanasinyaa? Okay, hivyo hivyo sasa, sijui ndio yanadua, sijui yanasinyaa, sijui yanagangamala. Tafuteni Kiswahili sahihi nyi Waswahili.
Hayaivi. Unapokosa utii mbele za Bwana utajikuta uongezeki. You'll be learning after priests. Utatoka hapa utaenda hapa, utaenda pale, utaenda pale. Baada ya muda utagundua hauna Fundisho unalolijua kama kumbukumbu ya kuinuka kwako. Hauna pattern unayekumbuka ya kufungulia baraka zako.
Ndio.
Niliwaambia baraka za mtu zinafuata mpangilio na njia maalumu, na ile njia ikijulikana unakuwa na kumbukumbu. Nilitoka A kwenda B kwa kutumia 1 2 3, nikatoka B kwenda C kwa kutumia 2 3, nikatoka C kwenda D kwa kutumia 1 2 3.
Ndio.
Siku nikipata hasara nikarudi A, ni rahisi kuinuka kwenda D kwa sababu najua nilitokaje A kwenda B, najua nilitokaje B kwenda C, najua nilitokaje C kwenda D.
Yeah. Amen.
So you don't know the patterns. Hujui ulifikaje hata hapo ulipofika. Sijui imekuwaje, wewe ni sijui.
Kucha.
Kwenye haya mabonde nimevukaje sijui.
Nimevuka sijui.
Ni jambo zuri kuvuka ukiwa hujui. Baada ya kuvuka ukiwa hujui, muulize Mungu what happens so that you can keep the patterns of yourself. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo simu yenyewe uko nayo mkononi, ukipoteza password kuna taarifa zinapotea. Kwa sababu itabidi uende kwa watu wa kusaidia kuunlock hiyo simu, lakini wakati wanaondoa hiyo patterns ambayo wewe huijui, wanafuta na baadhi ya taarifa. Tena sio wanaondoa, wana flash, wanafuta na taarifa zako. Ndio watu wengi wako hivi leo, hawajui Mungu ametokaje nao A kwenda. Kuna mtu amesahau kwamba kwa waganga alikuwa kila akienda mganga anaenda na kuku,
Kila akienda mganga anaenda na mbuzi, paka alimshonea na kitenge mke wa mganga, paka wanaongea na kwenye simu, they are friends na mke wa mganga na mganga.
Jesus, kumekucha.
Umeokoka, Bwana amekuinua. Ukisahau patterns, shetani anakumbuka patterns ya zamani, anakuvuta. Msema nakataa, sitakuwa mjinga wa maarifa ya rohoni.
Nakataa. Sitakuwa mjinga wa maarifa ya rohoni.
The Bible is clear and explaining. Watu wangu wanaangamizwa.
Huwa mnakosea, sio wanaangamia.
Watu wangu wanaangamizwa. Maana yake there's an energy somewhere waiting for ignorant to be perished.
Yaani kuna mamlaka iko mahali inawajua wasio na maarifa. Bwana, shetani ni wahovyo. Yaani anajua nani hana maarifa. So watu wangu wanaangamizwa. Maana yake yuko mwangamizaji. Na anaangamiza watu kwa kukosa nini? Maana yake akiwaangalia hivi anasema huyu hajui. Yuko hapa amekaa kwenye biashara, anaombea biashara. Baba inua hii biashara, Baba inua. Paka jasho linadondokea kwenye hizo kachori. Baba inua hii biashara mimi.
Jesus.
Ninakushauri kukuta mlokole anaombea mbele ya biashara anatema tema mate, usinunue. Hata kama unamjua ni mama, usinunue. Alitakiwa aombe usiku hapa, awe very decent, msafi, anyooshe chapati zake vizuri zimechomwa. Hapana mtu anafunga macho huko anakaanga eti kwa sababu chapati zimejaa makovu makovu zimeungua. Unanunua zaidi, usinunue. Nunua chapati nzuri. Nunua zilizochambuka. Mabinti mnacheka, niliwaambia tafuta Mungu una maarifa. Mwambie wiki iliyopita, oh, mimi najivunia kupika. Endelea kupika. Unaachwa na chapati zako za kuchambuka. Anapika tu chapati tu za kuchambuka, anaachwa hivyo hivyo.
Look for knowledge. Watu wa Bwana wanaangamizwa kwa kosa. Maana yake shetani anaangalia kwamba huyu amefika hapa eneo D, lakini hajui amefikaje. Kwa hiyo akija anakuchota mtama sha.
Jesus.
Anajua akikupiga mpaka ukarudi kwenye A, haujui namna gani ulifika D. Kwa hiyo utaanza kustruggle hapa.
Unanielewa vizuri? Unaanza kuswago katika jina Yesu, roho ya kushindwa na ikandamiza, ninatoka. Sasa unatoka wapi? Umefungiwa mlango na huna ufunguo. Ninatoka, ninatoka ngomeni na uko kipofu. Ninatoka mimi, ninatoka. Unatembea, unajigonga, unarudi. Unakuwa unaona kama ulikuwa unatembea unaenda hivi, afu umefika mwisho, afu unarudi hivi. Kumbe hujafika mwisho, umejigonga kwenye ukuta.
Jifunze kutii njia za Bwana. Jifunze kutii neno la Mungu. Jifunze kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Jifunze kutii sauti ya madhabahu. Jifunze kutii sauti ya nabii. Jifunze kutii sauti ya kuhani, ili uwe na kumbukumbu ya patterns ya umetokaje kwenye kifungo ulichofungwa, umetokaje kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Ukiyajua hayo, hautabaki wa kawaida wewe.
Amen.
Mbona unabidii wewe?
Unabidii wewe. Mimi sikubariki. Una bidii hadi ya kutembelea watu na bado huna kibali kwa watu. Jifunze. Haleluya. Unavotii, narudia tena, unamfanya Roho Mtakatifu akae ndani. Akikaa ndani anakusaidia, atakusaidia kupanga malengo, atakusaidia kutekeleza malengo, atakusaidia na baadaye atahakikisha maono yako yako clear. The Holy Spirit is a teacher. Biblia inasema yeye ni mwalimu, atasafisha maono yako, hautaona watu kama miti. Ndio maana yule aliyeguswa na Yesu macho akasema ninaona watu kama miti. Yesu akasema haitoshi, nikimwacha atembea naona watu kama miti, haitakuwa sawasawa. Akamgusa mara ya pili akaona.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Haleluya. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo.
Kuanzia leo nitatunza kumbukumbu ya hatua yangu Ninayopita.
Nitatunza kumbukumbu ya hatua yangu ninayoipiga. Na namna pekee, jifunze kuandika.
Unavyosikiliza andika. Umeenda semina andika. Umeenda ibada andika. Hata kama ni neno moja liandike. Biblia inasema hivi, yaandike maono uyaweke wazi.
Amen. Amen.
Yaandike maono.
Yohana mwenyewe wakati Mungu anasema naye alikuwa anamwambia andika. Andika. Wewe ukaniambia kichwa yako inatunza kumbukumbu ya mafundisho Januari to December. Unayo kichwani. Wewe ni genius kiasi gani?
Andika,
itakusaidia. Siku ukipita pale unafunua vitabu. Unanielewa vizuri? Itakusaidia kutoka kwenye vifungo. Kuna kifungo unabii wake ni kumbukumbu.
Wakati Danieli na Israeli wamekaa utumwani Babeli miaka 70 na zaidi,
Biblia inasema hivi, Danieli kwa kusoma vitabu
vilivyoandikwa, wakati Yeremia anatabiri, watu wakaandika, wanaandika unabii wa Yeremia, wanaandika, wanaandika, wanaandika.
Ndio. Aha.
Siku watu wako utumwani, yakafunguliwa maandiko ya Yeremia, ukafunuliwa unabii uliotolewa na Yeremia.
Yeah. Ndio.
Walivyosoma unabii uliotolewa na Yeremia, Bwana akasema na Danieli, muda wa utumwa umekwisha, ni majira ya kuondoka. Danieli akaipata sababu ya kufunga na kuomba na kuvaa magunia ili watoke, na wakatoka.
Yes. Amen. Amen.
You write nothing. You are there complaining. Nalalamika tu. Mimi Bwana umeniacha. Kati ya wewe na Bwana nani amemwacha mwenzie? Si unaona kama umeshatangulia mbele. Bwana anakuangalia, sema unaenda wapi Maria? Na hiyo kisogo yako unaenda wapi Maria? Rudi. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Hebu inua mikono juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, unione, unikumbushe njia zako kwa jina la Yesu.
Unione, unikumbushe njia zako kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, unione, unikumbushe mapenzi yako kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, unione, unikumbushe mapenzi yako Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Acha kulalamika. Malalamiko ni miongoni mwa nguvu katika nguvu 16 zinazowafanya watu waanguke. Malalamiko yanazuia maono. Ukiona mtu unakaa karibu na mtu kila kitu analalamika, hata kama ni rafiki yako mwache, kama ni mchumba muage. Mchumba analalamika kila siku, muage, mwambie ndugu.
Analalamika asubuhi, analalamika mchana, analalamika jioni, hamtaendelea.
Usilalamike. Mungu mwenyewe alikataa malalamiko. Kaambia leteni hoja zenu zenye nguvu, niwape haki yenu. Leta hoja yako nikupe haki. Achana kulalamika. Haleluya. Mwambie jirani yako, baraka za Bwana hufuata mpangilio maalum. Hufuata mpangilio maalum na sio bahati kila siku. Na ndio maana tunaishi kwa kanuni, sio miujiza. Miujiza ipo, lakini kanuni za lazima. Haleluya.